Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Oya mtazamaji wa Evoludia TV, tumeamua kutimba tena pamoja leo kama kawa kama saji kama Dawis, niko na Mr. Naniliso, mwingine ni Macvoice kutoka Dar es Salaam Tanzania. Yule msanii maarufu ambao wanamfuata sana kupitia lebo ya Mr. Nani Vanny Boy, leo tuko naye Kongo hapa. Mambo vipi bro?
Bwana poa sana.
Unyama Kitu gani hujapenda leo?
Kabisa. Kwa nini?
Maana hujachangamka kama navyozoea kukuona.
Hamna, nimechoka sana. Ya, nimechoka sana lakini sio kama sichangamka kwa sababu mengine ni uchovu tu. Unajua sometimes binadamu hali ya mwili pia inabadilika sometimes. Yeah.
Mtazamaji, wewe mwenyewe unajua kama D-Voice hivi ndo anakuaga anachangamuka au amechange leo. Utakuja kucomment chini vitu kama na vile pale kuja kuniambia. Interviews hii na dedicate pia kwa Mr. Baba Levo Wasafi, pia Mr. Joseph kutoka Wasafi Media Dar es Salaam Tanzania. Bwana Mr. Nanili sema Macvoice, na hapa ni Kongo Bukavu, ni mara yako ya kwanza, mapokezi ulionaje?
Mazuri. Mazuri sana. Wana Bukavu wamenipokea vizuri, kwa hiyo nadhani jambo zuri pia jambo la heri sana. Yeah.
Kitu gani ambacho uliona tofauti sana kizuri kuliko vitu vingine ambavyo unavijua sana?
Kitu ambacho nimeona Bukavu, cha kwanza mimi nilivyojua Bukavu nikajua ni sehemu ndogo sana. Lakini pia Kongo ni kubwa sana. Afu Bukavu bwana ni hatari. Naweza nikasema Dar es Salaam naingia mara mbili kwa Bukavu. Alafu sisi kule kwetu kuna sehemu inaitwa Kariakoo. Sasa nikiangalia Bukavu ni kama Kariakoo, watu wako busy busy sana mishe mishe. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba ni watu fulani matured sana, wapambanaji sana. Yeah.
Kwa hiyo Bukavu nzima ulipozunguka ukaona kwamba Bukavu watu ni watu wa mishe mishe.
Sana, sio kidogo. Yaani sana. Ni kitu kimoja kizuri sana. Mimi napenda sana.
Eba, ni show ya kesho kwanza tuiongelee kidogo, kitu gani ambacho naandalia mafanzi ambacho kitakuja kututoa kwenye confidence?
Nimeandalia muziki mzuri kwa sababu nafikiri ni show moja kubwa sana, kwa sababu ni show ambayo niko pia na wasanii wenzangu pia kutoka Bukavu. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri wote, tutaimba vizuri. Kwa watu waje wasupport nyumbani na pia wasupport nje ya nchi. Kwa hiyo kikubwa waje wasupport, waenjoy muziki mzuri. Na pia nadhani tarehe yenyewe ni tarehe nzuri sana kwa sababu ni tarehe ambayo ya kufunga mwaka pia. Kwa hiyo kufungua mwaka mwingine. Kwa hiyo kama tunakuja kufunga mwaka wote pia pamoja.
Yeah, nafikiri kesho ni weekend ya mwisho ya kumaliza mwaka wa 2024 na watu wataenjoy pale. Labda pia nilikuwa nataka nijue ulipopata feedback kwamba unaenda kufanya show Bukavu, marafiki zako walikwambiaje? Bro, unaenda Kongo nini? Walikuwa unaweza kumbuka walikomenti vile vitatu hivi?
Watu Kongo naogopa sana. Unahisi kama muda wote ni vita, lakini mimi nitakuja niwafikishie taarifa niwaambia amani sana. Ya mambo kujui kuambiana si Kongo vita si nani.
Kwa hiyo walikuwa wanakuambia Kongo tunashika bunduki every time.
Kongo bwana ukienda kule 1 2 3 4 5, unajua kila mtu vile anavyoongea, lakini nahisi ni stories za watu ambao wanaongea na wanaaminisha watu, lakini mimi nitawaaminisha kwamba sio hivyo mnavyofikiria katika akili zenu kwamba Kongo ni vita kila sehemu.
Hivyo nakumbuka katika mapokezi yako msanii gani na gani na gani katika jina kigeni katika akili zako ulizosikia waliokupokea, nakumbuka jina nani?
Wananipokea wapi? Bukavu.
Hapa Bukavu.
Ni wengi sana kiukweli.
Lakini kwa mfano example unaweza kuwa unakumbuka fulani kwa urahisi sana. Wengi wanakumbuka kwa sura, lakini kwa jina unakumbuka jina gani fulani hivi kwa points tu unakumbuka?
Yeah, Vixen. Yeah, Vixen. Yeah.
Vixen namkumbuka mapema sana sababu makolabo nyingi za Tanzania.
Yeah, Vixen noma sana. Yeah.
Nimeona wakina Patrick Kombe London, nimeona wakina Damas Bamba, nimeona Papi Love, nimeona pia ukiwa unaongozwa na brother nani A Wing, vitu kama na vile pale. Bwana, kuna message ambayo labda unaweza kutakia kuachia international wakiwa wanatutizama dhahidi, isikose pia message fulani kwa kumpoint Mr. Vanny Boy pale Tanzania.
Nawapenda sana wana Bukavu. Waendelee kutusupport. Nadhani tarehe 29 tunakiwasha. So mimi nadhani tuna mengi ya kufanya pia. Ukiacha mimi pia na rebu yangu tuna mengi ya kufanya Kongo ya. Kwa hiyo nadhani.
Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize kama nakijua. Nilikuwa nataka nijue ushawahi kusikia vumbi ya Kongo?
Labda nimuulize Cowboy London, anajua hivyo vitu, mimi sijui bwana kiukweli kwa sababu ni mji wao. Nimuulize bwana kina Vixen ndo mji wao.
Lakini ushawahi kusikia?
Wakina Papi Love. Naulize bwana vumbi la Kongo ni nini? Mimi
Lakini wewe ushawahi kusikia, usiwe mnafiki.
Vumbi la Kongo. Mimi nimesikia lakini
Unataka upewe kadogo au vipi?
mimi situmiagi hivyo vitu.
Utaki upakie mkongo?
Mimi situmiagi hivyo vitu bwana.
Ati maji liwalo naliwa hapa ni balaa eti. Pia tulikuwa tunataka kumaliza, maana hapa naona kama hili limekuchubua. Amekubali ngoma kwamba atafungiwa vumbi chache sana kutoka nalo Kongo kwenda nalo Dar es Salaam Tanzania, sio kamaliza game kule.
Bana, mimi napenda sana wana Bukavu na tusapoti vya kwetu sana. Mimi natumaini kwa sababu niko na wasanii wenzangu kutoka Bukavu. Natumaini watu watakuja wengi sana.
Lakini ile voice yako watu wengi wangetamani waisikie sasa hivi live, wasije wakaza kwamba jamaa kumbe wanaitunza kwa kompyuta.
Eti wewe kutoka kompyuta. Aliyekuumiza mtafutie mwenzie. Bana, nitaimba sana siku ya
Hapana, jani ukiachia njiani watasema amefeli.
nini? Nitaimba sana, nimejipanga sana kuimba siku ya show.
Aha.
Nafikiri wakija kwenye show wataenjoy sana muziki mzuri.
Kweli.
Kwa sababu mwenyewe umeona hapa nimekuja nimefanya mazoezi kwa sauti imepotea. Kwa kisikia wakasema aso mwenyewe, lakini nadhani siku ya show akija ataenjoy sana muziki mzuri. So kwangu pia hata kwa wasanii wenzangu amejipanga vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kwanza tunashukuru sana Evoludia Television.
Asante sana.
Hapa badala ya kuja kuambia kwamba Macvoice iko Bukavu, nilisema kwamba lazima nikuonyeshe pia wasanii ambao alikuja kusukumana nao. Yaani kesho lazima tukule kuku wote pamoja. Hapa tuko na Mr. Vixon, labda unavyomkumbuka msanii mwenye kolabo kubwa sana Bukavu, ule msanii mwenye kubomoa kolabo Tanzania. Ehe. Mambo vipi tena Vixon?
Ah, safi kabisa.
Watu siku ile walisema kwamba sauti yako ya upole sana kwenye media. Siku ya mwisho nilifanya nao interviews, leo lazima uchangamke, mradi wasiniambie kwamba mtangazaji ule msanii mbona sauti yake ya upole sana.
Ndio sauti yangu ile. Hii ndio sauti yangu, sauti ya Vixon wa mbele ya Phantom, sauti ya Vixon na mbele ya public yake na Vixon na mbele ya wazazi.
Jamani mtazamaji, kwanza neno ya kwanza umeona amecheka leo, hajanuna. Kitu ambacho tunataka tujue kwanza, kesho show unatuandalia kitu gani bwana?
Kesho mwaye atakosa kikweli, atajikosea. Usikuwe na chamba chamba tu talanza beki za hapa kwetu, fiko jione. Concert itakuwa ni live, hakuna playback. Iko live.
Live voice, kwa hiyo voice ile voice ya kweli.
Live. Uko temwe ulifika munani mu repetition ulishaangalia.
Nimefika hapa nakuta mnafanya mazoezi.
Ni live ndio tunatumika. Na kama uko meloman, kesho utakuwa desi. Utatoka na farijika na unafurahi.
Aha. Kwa hiyo utatuprove kesho.
Yeah. Bo, kwanza kwa kuprove, mimi siishi kwa kuprove. Ninafanyaka. Ninafanyaka ile ambayo naweza maana pendeze Muumba. So mafikiri yenyewe mwingine anawaza kwa kuprove, si mind hiyo.
Hivi wapinzani wako na waandalia kitu gani?
Mimi sina mpinzani.
Huwezi kukosa mpinzani.
Niko na manani, niko na subiri.
We nani sasa?
Bo, kwanza mimi siko maji ili nipendwe na wote. Hata na Mwenyezi Mungu naye walimchukia na alipigwa fimbo.
Okay, kwa hiyo na mpinzani. Yeah.
Sasa mtu akijifanya mpinzani wangu na mimi simhesabu, kwa nini nimuite mpinzani? Yeye ananichukia, ananichukia, utachukia mtu?
Okay, kwa wale waliokuchukia unawaandalia kitu gani kesho?
Kwa wale wananichukia nawaambiaka tu kila siku wakaze chuki. Ni karibia yangu ya kunifanya nisogee mbele. Wachukie tu sana. Na kesho wakuye aone kisi wapate wengine watakwazikia hapo.
Kwa hiyo walemavu wanaomchukia jamaa kwamba mchukie sana. Jamani, sijasema mimi, usije mseme kwamba mtangazaji kasema. Kasema kwamba mkaze nini viatu ama mkaze mikanda.
Wakaze buti, wakaze mikanda juu kwa hii mwendo tuko naenda na pusi ya ile nyao hata. Mwendo wa makali.
Tumeona kwamba vibandio kati wanabandika mapicha mtani kwamba kuna shows, wewe ulikuwa principal sana, wewe na Papi Love pamoja na Mike Voice pamoja na wewe Vixon.
Yeah.
Ili swala ilikuwa ni maandalizi yako pamoja na Papi Love au kuna
Na kila ambaye aliona mwa hii mwaka ya 2024 gisi nenda ishi, iko temu ya kazi za Vixon za Alifa Vixon ya kulala. Sio kama msanii mwali tumikaka tu kisha ukimleta mbandike hapo. Yaani kama niliingia pale na style kuingia hapo, mwali tia hapo aliona ana style kuingia hapo. Yaani bo ni kitu cha kufelicite na ni kitu cha kunipatia tena envie ya kubosi kushinda gisi nilikuwa nafanya.
Vipi, ulishawahi kutumika kazi na Mike Voice? Maana kati ndipo kwa mswali kwamba msanii gani ambaye anamkumbuka kwa urahisi sana ambaye alimpokea Bukavu akawa anajua jina lako, japokuwa mimi najua ulikuwa hujakuja kumuona, umemuona sasa hivi.
La, mimi sijawahi kutumika naye. Sona wakati nilitumika ngoma nile nafanya collab na Dar es Salaam, nilifanya na wasanii ambao wote wanajulikana Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima na East Africa.
Sasa walikuwa wanajiatendre njo kujua na kila mkongomani ni rumba tu. Sasa ulisikia na kuflow tuna flow na kwa kuflow watu meze wakisema kabisa mziki ni kipaji ya Kongomani. Ilibidi jina ibakie masikio tu.
Okay.
Ila nami nishawahi kumsikia, nafuatilia ngoma zake, msanii ambaye atadumbuiza kesho.
Okay.
Atachamsha kabisa.
Bwana, message fulani hivi kwa ajili ya watu wanaotutazama sasa hivi na zaidi kwa watu watakaokosa kesho.
Bo, kuona tutazama saa hizi kubali wanakuwa na ile souci ya hapana ya hypocrisie, parce que kwa watu wanakuwa na hypocrisie si wanapenda muziki ipande or ce n'est pas le cas. Banapisha intérêt zao mbele na kubali biko na ile vrai souci ya muziki ya ba vrai mélomane. Kuya kesho. Kuya kesho peko ujishuhudie, usikie se ule Viki wanamsemeaka, wala Damas wanamsemeaka, Papi Love wanamsemeaka, Kobe London wanamsemea.
Okay.
Fika ujionee, uone vipaji vye viko. Bien sûr que tunaona kama vipaji havisifiraki, mais kazi nayo iko pale.
Asante.
Yeah.
Damas.
Niambie mzee.
Hapa wameanza kucheka wote leo kabla kuongea. Unajiamini?
Kama kawaida.
Kesho unatumaliza kwa rap, unatumaliza kwa kuimba. Maana watu waga unakuaga sijui huku mara huku. Kesho unakuja na nini?
Kama kawaida nakuja na rap.
Rap. Rap ndo naamini kwamba ukiimba koo zinakauka za wengine.
Mwenyewe unajua mzee. Yeah.
Bwana Damas Bamba, kitu gani ambacho naamini kwamba kesho kikifanya kwenye show watu watasema ananikili?
Mzee. Ya, naamini nikiimba vizuri kumzidi Macvoice watu watafurahi sana.
Kweli?
Ndio.
Tu promise tunamzika kesho muziki.
Kesho namzika na nawazika wote mzee.
Kwa hiyo Tanzania lazima wajilaumu kuona mtu wao alienda Kongo afu Mkongo akamzika.
Kesho Macvoice ni kaka yetu, tunampenda, lakini kesho tutamzika. Itabidi mafans waje watusupport ili kesho tumzike.
Hivi kwa chifu
Lakini watusapoti sote, lakini mimi nikipanda hapo wanisapoti zaidi.
Hivi message gani unasukuma kwa Rayvanny ambaye kama babake yule kwa muziki?
Mkubwa Vanny Boy, ya najua Macvoice atakufikishia message, atakwambia jinsi kipindi ulipokuja au kupata nafasi ya kuonana na sisi, lakini ukija tena tutakupokea jinsi tumempokea mdogo wako. Ya yote.
Damas Bamba akasema kwamba kesho kabisa lazima apige rap mpaka speakers zipasuke na pale ndani mpaka Tanzania kubali kwamba Macvoice kapigwa na mziki hapa Kongo. Mkongo maandiko rap eti ya.
Yeah.
Bana, tulikuwa tunasikiliza mengi sana kutoka huku na huku, bado tunaingilia kwamba kuna vitu ambavyo haviendi poa wewe na CEO wa Festivals. Hili swala lipo ama halipo? Mbona kama mshangao hivi?
Mzee, vitu gani unaongelea kwenye mido? Tunasema hivi, ya mimi mkubwa, yani CEO wa Festiras ni mkubwa wangu. Ni mkubwa wangu, sio mkubwa wangu, tumezalika tumbo moja, lakini ni mkubwa wangu kikazi na ni mtu ambaye anaendelea kunisupport sana. Ya mimi sijui sana.
Unamrespect?
Sana.
Hamjawahi kukutana naye?
Amna, hatujawahi.
Hata kama sio kugusana kwa maneno vipi?
Amna, sunani mkubwa kila leo akiona mdogo anakosea, ana nafasi ya kumkosoa. Yaani nakumbuka after Festiras nimefanya interview tena, ilikuwa na Evoludia, nadhani wewe ndio umenifanyia hiyo interview. Sasa kuna vitu fulani ambavyo nimeongea afu havikumpendeza mkubwa, akaniambia mdogo wangu, sijapenda. Ni mkubwa na mimi nilipoenda sikia mzee sikupenda kweli na sikujua kwa nini nimeongea hivyo, lakini amepita.
Bwana, acha tukate shortcut hapo, tusijiwe mahakama. Maana nikianza kuweka mahakama hapa lazima utadumbua, utakubali ngoma.
Hamna mzee.
Eone message kwa ajili ya watu wanaotutizama kwenye television. Maana tukianza mambo ya mic hapa tumalizi.
Ya ndio hivyo. So kesho tuna show kubwa sana. Kesho ni, acha niseme kwa Kiswahili ya nyumbani, kesho ni dimanche le 29 décembre. Tukutanane musali ya Enfant du Monde. Iko juste en face na nani na juste pembeni na Philadelphie, ni francophone, c'est ça?
Enfant du monde.
Ndio, ndio kwenye iko Fila Franco je crois. Njo kwenye tukutanane, njo kwenye tutafanya concert yetu. Tuko na Macvoice, tuko na Vixen, tuko na Kobe London, tuko na Safi Sivan toka Tanzania, tuna Papi Love ambaye ameandaa sherehe hii. Tuna wasanii wengi, tuna Capita Amon, tuna Mfalme Jeffrey, tuna Bubble Niga, tuna kina General.
Yani wasanii ni wengi, wasanii wote wa Bukavu watakuwa kwenye hiyo show. Yani muje mtusapoti. Tuna ndugu yetu kaka Macvoice ametoka Tanzania ili akuje kutusapoti. Mafans muje ili mumupe nguvu.
Bwana, niko na ule jamaa ukisema tu pa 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 Pachi Kombe London. Niko naye hapa jamani. Bwana, Pachi Kombe London Kiingereza French.
Yeah, Dr. Patch Kabe London in the house. Tayari niko ndani jikoni.
Jamani, leo sijui nina neema. Kila msanii na emoji leo anacheka kwanza mwanzo. Sijui kuna nini. Labda kuna kitu fulani kazuri ambako sijakaona. Pachi Kombe London maana yake English hapa nice.
Patch Kabe London ni jina ndefu sana. Dr. Patch Kabe London. Kwa kiasili jina yangu jo Pascal. Pascal. Hasa kuna filamu fulani nilikuwa napenda sana ya Robin Williams. Rest in peace, ashawahi kufa, ni mmoja mwa wacheza filamu wa USA niliowapenda sana. Aliwahi kucheza filamu ambayo title yao njo Dr. Patch. Na Dr. Patch wakaanza niitia vile vile nyumbani
Dr. Patch, Dr. Patch, Dr.
Dr. Patch, na sianza imba. Kisha wakati nilianza imba, wakubwa zangu na wadada zangu wakubwa hata wa familia wanasema, "Oh, wakati unaimba unatunza nafsi zetu, ni kama daktari fulani." Nikasema freshi, kama mimi ni daktari wa nafsi basi iwe hivyo. Kwa Dr. Patch Cab London, watu wanaendaka na jiconfuse parapo kupitia parapo tutachanga si kama Wakongomani.
Mix, mix.
Wanaendaka na confuse jina yangu. Jina yangu inaandikiwaka mara moja ni Cowb, Creator Rat Pad, ni Cowb. Lakini watu wananiita Kobi, ni Lac Jazzy. So na J's haina Y mwisho, Y, haina Y. Lakini mkusema kwa wakati wanaweza sema hii iko so jazzy, maana yake ni qualificatif, ndio wanasema mu English. Wakati watu wananiita Kobi ni qualificatif ya create or write bad. Ni kusema kama haujue umba utaandika vibaya historia ya maisha yako. Ndio nilipenda kuonesha kama mimi kama Kobi niko muumbaji. Niko muumbaji, ni kama artist. Na London sio London ya Londres ya
Nilikuwa najiuliza kama ni London.
Ni lonely doing now. Lonely I'm doing now. Nilipenda kuonyesha kama so naona kama wakipatia mtu jina, jina inapaswa kuwa na maana fulani. Na kama mimi najipatia jina, napaswa kuwa na maana fulani. Dr. Patch Kobe London ni yule daktari ambaye anatunza nafsi, tena ni muumbaji na anayejitumainia. Anajua kama msaada wake hautatoka nje ya watu, itatoka kwanza kwangu nitakavyofanya mimi, kisha wengine watafuatilia. Lonely doing now, nafanya kwanza niwezavyo saa hizi, wengine watafuatilia nyuma. Ndo maana ya jina zangu ni kama sentence fulani hivi.
Mtazamaji wangu, hata peke yako sijasikia poa. Kaniteka huyu jamaa. Kwa kweli hapa sijui wewe mwenyewe mtazamaji hujanielewa poa. Haujamuelewa poa. Vipi mimi ndielewaje? Mimi mwenyewe pia sijaelewa. Yaani mtu kanifasiria jina mpaka nimepotea, nimetekwa mazima. Yaani mazima, mara sijui na pointi, sijui niingia London, sijui niingia Paris, sijui. Eba ni Pachi Kombe London ni msanii kwanza, mtazamaji ambao unanitizama sasa hivi, ni msanii ambaye ana sauti kwanza, ukisikia ile sauti ya inamezewa, yani iko vizuri sana.
Ni sentences.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Fiston Hakiba, mimi ni shabiki wake wa kuimba. Ni msanii ambaye hatoboi sana kijisi unavyofahamu, lakini anazika wengi. Tukisema tuanze kuimba watu wengine anajua kuimba lakini hafuatilii muziki sana. Huyu jamaa saluti kwake kwanza. Bana, kesho pale lazima niwe na jicho saba kwa kukutizama pale mbele unapoimba. Unatuandalia nini nyingine nje na kile ambacho nimekisema mimi?
Ni kama kawaida, mimi ni mwimbaji wa live music. Naimba live music kwa kawaida. Nikiomba mashabiki wa muziki mzuri, sio mashabiki wangu tu, mashabiki wa muziki mzuri ambao watafika wote wengi kesho kwa ukumbi wa Enfant du Monde, ngambo ya Nyawera, pembeni ya hospitali ya askari FAC wanaitaka vile, hopital militaire pale vile. Watafurahi sana wakisikia tena mimi naimba kama kawaida mziki wa live, na siku mingi hawanisikii, itakuwa tena zaidi ya wanaosikia.
Okay, subiri subiri, nimseme kizungu. Dr. Patrick Kombe London. Ewane, eti ndo hivyo. Ewane, tunataka kavoice fulani hivi. Ukiwa na public ya kwanza waseme kweli, oh, huyu jamaa anamezea. Lakini kidogo tungetaka voice ambayo iko katika ile nyimbo ambayo unaimba na umeshaimba na Rajul Malik.
Okay, yeah. Nikishapita wakati nilikuwa naimba nini tena? Beautiful girl, abarikiwe aliyekuzaa, alikupa figa na uzuri kadhaa, binti msafi zaidi yule Zuchu wa Wasafi, Melissa ya sane ya kuzidi kamwe, unaziongeza nguvu zangu za kiume. Mtoto mweupe una sisi maziwa, kama hujawahi pendwa na dem kali huwezi nielewa.
Kama hujawahi kupenda na dem mkali eti haumusikii. Jamani, nataka tena urudie.
Ni nyimbo niliyoimba naye kushapita wakati.
Okay.
Na kuna neno fulani fulani nao
Okay, ongeza nyingine ambayo unahisi labda hapa voice itakuwa umeikumbuka sana.
Okay. Kitabu cha maisha yangu naendelea kuandika, siku gani nitakimaliza, tashindwa au nitaweza. Kitabu cha maisha yangu naendelea kuandika, siku nitakwenda mwenye atakuja kisoma, tanichukia watanipenda.
Jamani, mbona unatia huruma?
Basi utafanyaje?
Hivi kitabu chako utaandika nini ili tukuchukie na wengine wakupende sijui?
Naendelea kuandika. Ndani ya hiyo nyimbo niliwahi kufanya kukompea maisha na kitabu.
Hivi kwenye kitabu changu sijui na mimi kiangu.
Unaandika kitabu chako kama mhariri unaandika kitabu chako. Sasa kuna vitu vingi leo wala kesho vitu vikitokea na haupo tena, watu wataenda na kumbuka, alikuwa mhariri, alikuwa anaongea hivi, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anapenda uliza hivi.
unajiuliza sasa ukiwa haupo, atakayeisoma hujui kama
Unaona, ndio hiyo maneno mtu anaandika ndani ya kitabu chake. Sasa kitabu changu siko complicate sana kabisa, sababu mimi nachanga mimi nachanga vyote, mimi nachanga kisanii, mimi nachanga kisomi, mimi nachanga vitu vingi ndani ya kitabu changu, hakieleweki.
mema na mabaya, Wewe
lakini wakati nitaenda watu wakati wataniongelea watakuwa nasema alikuwa ka hivi, lakini alikuwa ka hivi, ilikuwa nzuri, ilikuwa mbaya, na mazuri yake tunaifuata, mabaya yake tunaiepuka. Ndio kitabu hiyo mwanadamu anaandika.
Wewe unajua kwamba ukiwa jambazi unaweza kuwa jambazi wa kisiasa.
Kidogo kidogo.
Sio jambazi wa kugusa mfukoni.
Napenda siasa sana, napenda siasa sana kabisa.
Hivyo ushawahi kuiba kiakili?
Hapana sana, lakini
ulishawahi kuiba sio sana eh?
Sio sana.
Amekubali alishawahi kuiba, lakini sio sana. Hivi nakumbuka uliiba nini? Ukakiweka mfukoni.
Siwezi kataa. Kuiba ni mimi kukisemine kamata. Nishawahi Nishawahi kuambia mtu venye anapenda ili nipate kitu ninachotaka kwake.
No.
Unasikia?
Mpaka mimi mtangazaji wameniiba. Bwana.
Hiyo nao ni kuiba. Hiyo nao ni kuiba. Sababu unatarajia kupata kitu fulani kwa mtu, ila unamwambia tu anachokipenda.
Jamani, unanizungusha sana. Unanipelekesha. Mtazamaji, tumemaliza, tumekatisha hapa. Message kwa ajili.
Pale mimi nakuiba muda tayari.
Umeniiba akili, umeniiba muda, umeniiba vitu vingi. Maana hapo kwanza pekee yangu najiuliza, huyu jamaa anasemaje? Ameiba hivi alafu akarudi. Ndio kitu gani kwani? Bwana.
Message kwa ajili ya watazamaji wetu wa television yetu.
Watazamaji wa Evoludia, muendelee na kusapoti Evoludia. Ni miradi kama na hii ni miradi nzuri sana ya kuendelesha muziki wetu. Muendelee na tusapoti pia sisi wasanii. Tuna talent mbalimbali na wenyewe mnajua ni kuendelea tu na kutusapoti, kutuunga mkono kama vitu sa vile concert, kama vile show, mnakuja, mnalipa, mnaishi kabisa vitu tunavyovifanya. Mkiona tunatoa nyimbo kwenye mtandao, mnaenda mnaufuatilia, mna comment, mna share, sababu hivyo ndo wengine wanaendelea. Naona wakati wanasapotiwa na wakwao, unaona. Ndio nikiomba kabisa mnaotutizama muendelee na kutusapoti ifaavyo, na muziki wetu uendelee mbele mbele sana, sababu tungaliki naweza kusema nyuma kidogo kimtandao. Japo hiyo mashabiki wengi wanasikia muziki wetu, lakini wanagablikana. Mtandao ni hiyo fasi inayowakutanisha. Sasa washabiki wetu wajikaze wengi sana, warudi mtandaoni, tufanye kabisa changamoto nyingi pamoja na muziki wetu uendelee, sisi pamoja, sisi na mashabiki wao na sisi.
Hivi wewe unaishi Bukavu au Goma tena?
Niko Goma hii masiku, lakini niko mtoto wa Bukavu. Niko mtoto wa Bukavu.
Vipi?
Kikazi, lakini sio kuishi Goma kama mwanamuziki, hapana.
Okay.
Sio kama kikazi kingine, sababu kutoka kufanya kazi ya muziki tuna kazi zingine pembeni kabisa. Ni wakati tu, lakini watu njo ni mimi na hii question yako ilikuwa napenda watu wa Bukavu wazani kama nishawaachie siwaachi. Niko mtoto wa Bukavu sana na naendelea kuwa mtoto wa Bukavu.
Unasikia sauti yake kwamba mimi mtoto wa Bukavu lakini hivyo kazi sijui sehemu fulani vitu kana.
Hata niishi China, hata niishi USA, ndabakia mtoto wa Bukavu sana.
Bana, Bukavu. Bana, tunashukuru sana kwa kushiriki Evoludia Television kwa muda huu.
Asanteni sana, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kutuunga mkono na vipindi kama hivi. Asanteni Evoludia.
Mtazamaji wangu, baada ya kumaliza interviews hapa, jamani, nakuomba kidogo komenti sana katika hii interviews, maana peke yangu mengi sijakaa poa nayo, yaani mengi sijaielewa vizuri. Kama hujaelewa na pia comment chini, ili mradi uliko. So nawapenda sana. Fiston Hakiba jina langu, behind camera Valentine Tino, DRC Congo, Bukavu from. Tunaripoti kwa mara nyingine, tunasema asante, alhamdulillah.